EATV, karibu katika mjadala. Jina langu ni Samson Charles. Siku nyingine tena tukikutana ambapo tutakuwa tukijadili kuhusiana na suala la magonjwa adimu. Magonjwa adimu, umeshawahi kuyasikia? Magonjwa adimu tafsiri yake ni kwamba ni magonjwa ambayo huwezi ukayadhania, lakini yapo. Tukiangazia kwa nini magonjwa haya adimu labda hayazuiliki, na vile vile tukipata elimu kuhusiana na magonjwa adimu. Unapozungumzia magonjwa adimu, kuna magonjwa yanayogusa yakiwemo lupus, lakini halikadhalika magonjwa ya ngozi, kuna magonjwa ya misuli, kuna magonjwa ambayo yapo katika mifumo ya damu. Magonjwa haya unaweza ukayakuta kwa mtu mmoja kati ya watu kuanzia 1000 mpaka 2000. Mtu mmoja tu anakuwa anaugua magonjwa hayo. Moja kati ya magonjwa mabaya kabisa. Ndani ya studio nipo na Dr. Deusdedith Ishengoma. Dr. Ishengoma ni mtafiti mkuu kiongozi kutoka Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR. Halikadhalika tutakuwa na dada Elizabeth Ndialuse, mmoja kati ya watu wanaoishi na magonjwa adimu. Lakini nje ya studio pale Upanga hapa Dar es Salaam nitakuwa na Sharifa Mbaruk ambaye yeye ni mkurugenzi wa taasisi ya watu wanaoishi na magonjwa adimu. Nikiwalika nyote karibuni sana.
Asante sana.
Na dada Sharifa, karibu sana ukiwa hapo Upanga Dar es Salaam.
Asante, nashukuru sana.
Nikianza na wewe dada Sharifa, utufahamishe, unadhani kwa namna ambavyo umekuwa ukiendesha taasisi yako, watu wako aware, watu wanaufahamu kuhusiana na uwepo wa magonjwa adimu duniani, hapa Tanzania na kadhalika? Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Naitwa Sharifa Mbarak, ni mama wa watoto wawili wanaoishi na magonjwa adimu. Mmoja Ali Kimara katika umri wa miaka 11 amepitia magumu mengi ambayo hata pengine mimi na wewe hatujawahi kuyaona, na pia Nasrin ambaye alikata tamaa mapema na kufariki dunia akiwa na miaka 3 2013. Na pia ni mwanzilishi samahani 2016, na pia ni mwanzilishi wa Ali Kimara Rare Disease Foundation, taasisi ya waishio na magonjwa adimu. Sababu kuu ya kuanzisha taasisi hii ni kuona kwamba kuna changamoto kubwa nchini kwetu Tanzania baada ya kuwapata watoto hao wawili. Kama Ali alipoanza kuumwa akiwa na miaka 2 mwaka 2013, tuliona changamoto nyingi. Kwanza hawatambuliki, matibabu yao hamna chochote kinachoeleweka. Matatizo ambayo wamekumbana nayo nchini ni kwamba magonjwa hayo hayatambuliki kama inavyopaswa. Ina maana kwamba magonjwa mengi hayajulikani na pia kusababisha kwamba hata sera za nchi yetu ikiwemo sera ya elimu na sera ya afya haiwatambui kwa watoto wao. Kwa hiyo hakuna takwimu zina mpaka sasa kwa ajili ya waishio na magonjwa adimu.
Naam. Asante sana dada Sharifa ambaye moja kwa moja anasema hawatambuliki watu wenye magonjwa adimu. Lakini Dr. Deusdedith kutoka NIMR huko hapa, unaweza ukasema ni kweli labda hakuna namna ya kuconsider, kujaribu kuzingatia wenye magonjwa adimu na kupata takwimu zao, na hapo hapo utaunganisha magonjwa adimu haswa ambayo yanatusumbua ni yapi?
Asante sana. Ni kweli kwamba haya magonjwa adimu ama hayafahamiki au yanapokuwa yanafahamika yanatafsirika tofauti. Kwa maeneo mengi ukianza kumweleza mtu baadhi ya magonjwa adimu anajua kumbe kweli tunayo, lakini tafsiri aliyokuwa nayo yule mtu ni tofauti na tafsiri ambayo wataalamu wanaitarajia. Kwa mfano, magonjwa adimu mengi yamejikita kwenye maeneo makuu ya misuli. Unakuta mtoto anafikia umri ambao alitakiwa kutembea, kuwa na heka heka, lakini yeye anakuwa hawezi kutumia misuli yake na wakati mwingine analala. Matatizo mengine labda ukuaji wa akili unakuwa mdogo. Utakuta wanasema hii familia ina mtoto zezeta. Au mengine kama ya ambayo ataelezea zaidi Elizabeth, ya mfumo wa damu. Kuta matatizo ya damu, matatizo ya ngozi na kadhalika. Sasa tafsiri zinazokuja kutoka ndizo zinatukwaza sasa. Hawa wamezaa zezeta, kuna nuksi humo ndani, ni wachawi, ni washirikina. Kwa hiyo matokeo yake yule mtoto anafichwa au mgonjwa anafichwa. Kwa hiyo badala ya kutoka nje, hata ukiangalia magonjwa kama HIV yaliweza kujulikana haraka pale ambapo waathirika walitoka Wakawa wazi, wakaeleza na watu wakaona, kwa sababu binadamu anapoona anaamini. Kwa hiyo tatizo la kuficha taarifa limekuwa likitusumbua. Lakini pia magonjwa haya yako mengi. Kwa nini yanakuwa adimu? Ugonjwa mmoja unaathiri watu wachache sana. Yaani unaweza kukuta dunia nzima ugonjwa mmoja unaathiri watu kama 8,000 tu. Lakini magonjwa yako 6,000 mpaka 8,000. Kwa hiyo ukizidisha hapo tunapata karibia watu milioni 400 dunia nzima. Ndio maana ni magonjwa adimu katika ugonjwa mmoja mmoja, ila ukiyajumlisha kwa pamoja yanakuja kuathiri watu wengi, na matatizo yake kwa wale waathirika ni makubwa sana. Sasa hapa nchini hatuna takwimu, hatuna uelewa, hatuna ufahamu, hatuna sera, na ndio maana sasa tunataka kuanza hapa, tuanzie hapa, twende mbele.
Sasa dada Elizabeth, bahati nzuri pia umekuwa wazi kufahamisha umma ugonjwa adimu ambao unaishi nao, kama unaweza kuuelezea na kuzungumza namna ambavyo we binafsi una mtazamo upi kuhusiana na mapokeo labda ya serikali ya jamii kuhusiana na magonjwa adimu.
Sawa, mimi ugonjwa ambao niko nao unaitwa lupus, ambao kwa kifupi tunasema SLE, ni systematic lupus erythematosus. Ugonjwa huu unashambulia zaidi kinga za mwili. Kwa hiyo unakuta kinga zako za mwili zinakushambulia mwenyewe. Inaweza ikashambulia chochote, viungo vya mwili sana sana ambavyo viko ndani ya mwili ndio vinakuwa zaidi. Na sana sana wagonjwa wengi wa lupus pia wameshambuliwa ngozi. Ngozi zinashambuliwa sana, hasa ukiwa juani kwa muda mrefu lazima upate shida sana kwenye ngozi. Mapokeo ya ugonjwa huu, kwa sababu zile dalili zake za mwanzo naweza nikasema zinafanana hasa na dalili za ugonjwa kama ukimwi. Kwa hiyo mara nyingi watu wanakutenga, wanakunyanyapaa wakifikiri labda umeathirika. Kwa sababu ugonjwa wa lupus unavyoonekana utaishiwa, I mean, utapungua uzito sana tofauti na uzito uliokuwa nao, nywele zinanyonyoka, kama nilivyosema inashambulia ngozi, ngozi inakuwa inatoka mapele, inakuwa na mabaka mabaka. Kwa hiyo unakuta watu wanakuhisi labda una virusi vya ukimwi. Na changamoto kubwa ambayo hata kama utaanza kutumia dawa sawa, changamoto kubwa ambayo tunayo hapa ni kuufahamu ugonjwa huu. Kwa hiyo unakuta watu wengine mbali na ukimwi wanahusisha na mambo ya kishirikina. Kwa hiyo utasikia labda karogwa, alifanya nini, watu wamemlipizia, kwa hiyo wameamua kumfanyia hicho kitu, kumroga.
Kwa kifupi wewe, samahani kwa kukatisha, kwa kifupi mpaka umefika hapo, ilikuwaje kuwaje mpaka inakuja kushtukia ulipitia hizo changamoto?
Yeah. Nilipitia kwa sababu nilipata hizo dalili zote za mwanzo nilizozielezea. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kwa wakati ule wa mwanzo kuzifahamu. Kwa hiyo nilikuja kufahamu kama na lupus 2017, na hapo ilikuwa ishashambulia moyo. Kwa hiyo nilivyoenda pale JKCI, kuna daktari nilikuwa namuona kidogo alikuwa na uelewa wa huo ugonjwa. Kwa hiyo akawa anahisi itakuwa ni huo ugonjwa wa lupus. Kwa moja kwa moja akaniandikia hiyo nikafanye vipimo tuweze ahakikishe kama kweli ndio huo ugonjwa. Kwa hiyo nashukuru nilivyofanya vile vipimo ikagundulika, nikaanza kutumia dawa. Kwa hiyo unavyozidi kuchelewa kutumia dawa ndivyo unavyozidi kuathirika zaidi.
Na hivyo kwenye hatari. Asante sana. Dada Sharifa Mbaruku, ulikuwa unakizungumzia kuhusu watoto wako wa kwanza, wa pili na kadhalika. Kwa maana kwamba wewe huko ni kwamba mtu kama wewe anaweza akapata watoto ambao wanapata magonjwa adimu, ama unaweza ukajikuta unapata watoto ambao hawana magonjwa adimu.
Well, sio swali lako nafikiri ni gumu kulijibu, lakini pia rahisi. Nafikiri hamna mtu anayeweza kujua kwamba mimi nitapata watoto wenye magonjwa adimu, na mtu yoyote anaweza kupata watoto wenye magonjwa adimu regardless we nani, haijalishi wapi unatokea. Pengine mimi mwanzo ningekuwa sijapata hao watoto, ningehisi maradhi haya yanatokea nchi za nje tu, kwa sababu hata hizo takwimu zilizotajwa hazitokani na hapa Tanzania au nchi ya Afrika, ni wenzetu nchi za magharibi wamezitoa hizo takwimu. Lakini pia hata huko nyuma walipoanza kupata hizi attack, maswali mengi tulikuwa tunakumbana nayo, labda nyie ndugu, wewe na babako, wewe na mume wako mmeoana ndugu au vipi, lakini utakuta hatuhusiani hata by chance. Kwa hiyo mtu yoyote anaweza kupata mtoto mwenye magonjwa adimu,
Sawa sawa.
na pia lazima agundulike akiwa mdogo.
Pengine mtu anaweza akatambulika akiwa na miaka 50 kwamba yamekuwa kwa taratibu, anapofika miaka 50 labda ndo anaweza athari yake ikamtokea.
Nakushukuru sana. Dr. Ishengoma, bahati nzuri vile vile wakati unakuja kwenye hiki kipindi umetoka ng'ambo kidogo. Kwa wenzetu attention ikoje ufuatiliaji wa magonjwa adimu?
Tunatofautiana nchi na nchi. Kwa mfano tumetoa sasa hivi chapisho letu ambalo linaonyesha mapendekezo ya wadau wa magonjwa adimu jinsi ya kupambana nayo hapa nchini kama mpango mkakati ambao tunaomba serikali uchukue. Na katika kuandaa tulipitia na kuona wenzetu wako katika hali gani. Kwa mfano, nchi ambayo imeendelea sana ni Marekani, ambao kuanzia miaka ya 80 waliunda mtandao ambao unaratibu na umeenda mbele sana kuweka sera bora za kiutafiti, tiba na huduma za jamii, social protection kwa watu wenye magonjwa adimu. Ndio maana ukienda kwenye hizo nchi za wenzetu utakuta hata nyumba inapojengwa inahakikisha kwamba imewafikiria na wale ambao wanaingia na vile viti sijui vinaitwa viti gani, wheelchairs. Kwa hiyo wako mbele sana. Eneo nani, nchi nyingine ni jumuiya ya Ulaya, nao wako juu sana, na inafuatia nchi kama India na Uingereza. Mimi nimetoka India jana na nilikuwa namwambia Sharifa, kitu kimoja ambacho tumetofautiana sana ni haya maeneo ambayo sisi tumeyaongelea. Wenzetu swala la sensa na utafiti wa kujua wagonjwa wao wako wapi, wanaumwa na nini, wameliwekea kipaumbele sana. Sisi huko bado. Huduma za upimaji kama alivyoeleza Sharifa, hata Elizabeth hapa, kuja kujua, unakuta familia, wazazi wanateseka sana na wengine hawajui kabisa, kutokana na kwamba hatuna huduma za vipimo. Hata pale inapotokea kwamba huduma za vipimo bado tunahangaika nazo, huduma za tiba, kwa sababu ya magonjwa, mtu akishaathirika anatumia dawa maisha yake yote. Kwa hiyo huduma za tiba inatakiwa ziwe bora na gharama iweze kufikiriwa. Ndio maana tunapendekeza katika mpango wetu kwamba serikali ingilie kati, hawa ni wananchi wake. Huwezi mimi, yani kwa mfano hata ungemwongelea kwa mfano mtu anayekunywa kama analazimika kunywa kila siku labda bia 5, hebu fikiria maisha yake yote itakuwaje? Sasa huyu ni mgonjwa, sio kwamba anakunywa anatumia dawa kwa utashi au kwa raha, anatakiwa kutumia dawa maisha yake yote. Serikali haitusaidii hapo. Na maeneo mengine, sera za elimu, afya na kinga ya jamii. Wakienda hospitali hakuna mahali ambapo umewekwa mpango maalum kwamba akifika hapa, kwa mfano watoto wadogo ambao wana matatizo wasichanganywe na wagonjwa wengine, haipo hiyo. Ndio hayo tunayopigia kelele. Lakini kwa upande wetu sasa, hasa nilipo mimi kama mtafiti, hatuwezi kwenda mbele kama taifa tusipowekeza kwenye utafiti, ubunifu na ugunduzi na ushirikishwaji wa kila mtu, hasa sekta binafsi. Kwa hiyo maeneo manne ambayo wenzetu wamepiga hatua sana ndio tunayoyapendekeza na sisi tuyabebe haraka iwezekanavyo, kwa sababu matokeo yake yatawagusa hata wale ambao hawana magonjwa adimu.
Asante sana Dr. Ishengoma, na tutarejea mtazamaji muda mchache ujao, tutakuja kumalizia kuangazia magonjwa adimu. Endelea kuwa nasi.
Kukuhabarisha.
Tumerejea tena. Kumbuka maoni yako vile vile ni mazuri sana kupitia mitandao yetu ya kijamii hususan Facebook ambayo tunafurahi unaendelea kutuandikia muda huu ukitufahamisha kuhusiana na ufahamu wako juu ya magonjwa adimu. Ndani ya studio nipo na Elizabeth Ndialusa ambaye anaishi na magonjwa adimu, halikadhalika Deusdedith Ishengoma, dokta huyu mtafiti kutoka pale NIMR, na dada Sharifa Mbaruk, mkurugenzi wa taasisi ya watu wanaoishi na magonjwa adimu.
Tunakaribia kumalizia dada Eliza, kwa maana kwamba wewe kama mtu ambaye unaishi na magonjwa adimu, kuna jambo gani ambalo sasa unapenda kuona likitokea? Kwa sababu ndo kama tulivyoambiwa ni watu ambao mnakunywa dawa kila siku, yani maanake maisha yenu yote. Ni mambo gani ambayo ungependa kuona yanatokea ili muwe sawa na mpate haki sana wagonjwa wengine? Kuna magonjwa wengine yanayojulikana wana haki zao, by the way.
Cha kwanza ningependa kuona kwamba kutambulika kwa magonjwa haya yanakuwa kwa mapema. Kama nilivyosema mwanzo, unavyochelewa ndivyo unavyozidi kuathirika zaidi. Kama mimi ningepata labda kugundulika mapema, nisingefikia hatua ya mpaka unafanyiwa operation za moyo, yani isingefika huko. Ina maana ningewahi, ningeanza kunywa dawa mapema. Na pili, gharama za dawa ni kubwa, na dawa nyingi tumeona haziko kwenye bima. Mfano, natakiwa nitumie sunscreen kila siku na kila mara, lakini zile ni bei na haziko kwenye bima kwa sababu zinaonekana kama ni cosmetic. Kuna hizi dawa hydroxychloroquine na zenyewe haziko kwenye bima. Tuliomba bima iweze kuziinclude, tunashukuru walitujibu wakakubali, lakini kwa sasa hivi ni za kibali. Kwa hiyo kama unatumia hizi bima ambazo ni private kwa NHIF hauwezi kuzipata kwa sababu ni za kibali, lakini kwa wale ambao wako wanatumia zile bima za maofisini wanaweza kuzipata. Tunashukuru hata kwa hiyo kukubali kwao kuweza hata kuziingiza hata kama tu kwa watu wa maofisini wameweza, lakini tunatamani wangeweza kuziinclude kwa watu wote pia, hata mimi ambaye natumia bima NHIF private niweze kuzipata. Yeah.
Sasa dada Sharifa, kwa kuzungumza na wazazi na walezi ambao wana watoto, kuna yapi ambao umeyagundua unaweza ukayasema yakafanyiwa kazi watu wakawa aware na magonjwa adimu? Karibu sana.
Asante sana. Kwanza kabisa kuna changamoto nyingi ambazo zinatukabili kama wazazi na watoto pia wanaoishi na magonjwa adimu, kama alivyoeleza Elizabeth. Mfano kama nitamtolea mfano Ali, kuna Ali na wenzake. Ali analazimika kutengwa, kuwa under isolation muda wote kwa takriban miaka 9. Kwa hiyo huu ni mtihani mkubwa kwa mtoto kama Ali. Pili, Ali anatumia mashine ya kupumulia pamoja na oxygen ya ziada kwa masaa 24. Kwa hiyo utakuta pia si watoto wengi wenye kupata bahati ya kuweza kupata vifaa vyote hivi kwa wakati mmoja na aweze pia kuviwezesha vikaendesha, kwamba tunajua kwamba vifaa hivi vinatumia umeme kwa takriban mfano si chini ya 50,000 unaweza ukatumia si chini ya siku 3 ili uweze kuishi. Kwa hiyo utakuta hapo pia kwanza hiyo changamoto kubwa kuangalia. Tatu, utakuta Ali hakuwahi kwenda shule, hakuwahi kuhudhuria darasa hata moja, lakini sisi kama wazazi wa Ali tulimwekea walimu na tunashukuru kupitia maadhimisho ya siku ya magonjwa adimu ambayo tulianza kuadhimisha rasmi 2016 na zaidi mwaka 2021 mwaka jana, Mheshimiwa Rais time ile alikuwa makamu rais, alihudhuria na aliomba wizara iwawezeshe watoto wengine kama Ali, kwamba Ali amesajiliwa kama mwanafunzi wa kwanza kusoma nyumbani kwa mtoto wenye magonjwa adimu, lakini pia angependa kuona watoto wengi. Lakini tunashukuru pia kwamba tumeona kwamba Wizara ya Elimu imeenda mbele zaidi, kwamba tumeona tumeshiriki katika mpango mkakati, wamejumuishwa hawa watoto na tukaendelea kufuatilia kwamba kuna mpango na sera inatengenezwa, guidelines pia kwa ajili ya nchi nzima, watoto wengine waweze kupata. Kwa hiyo tungependa kuona kwamba watoto wengine isiwe kwa Ali tu anapata hizi huduma, watoto wengine waweze kusoma nyumbani, kwamba wana akili. Tunamwona Elizabeth, she's a lawyer. Ali mwenyewe anakuja kufanya, anategemea kufanya mtihani wa taifa darasa la 4 Oktoba.
Sawa sawa.
Yeah. Kwa hiyo pia jambo jingine tungeweza pia kuomba kwamba watoto hawa kuumwa kwao mara nyingi si kwa kawaida na hulazimika kufika ICU, na mfumo wetu wa rufaa sio rafiki sana kwa watoto kama hawa, kwani hulazimika kuanzia ngazi ya chini ambapo vifaa na utaalam haupo. Kwa hiyo tungeomba Uangaliwe kwamba watoto wenye magonjwa adimu moja kwa moja waende hospitali za rufaa na bila kuwekwa foleni, wahudumiwe moja kwa moja, ikiwezekana hata wafanyiwe mpango wapatiwe vitambulisho. Lakini tukirudi nyuma, tutawajua hawa watoto wenye magonjwa adimu.
Asante.
Kwa hiyo tutaendelea kwamba sensa inahitajika.
Asante sana. Na nakushukuru sana Dr. Ishengoma. Wakati tunamalizia vile vile kuna masuala ambayo wazazi walezi waelewe na watu wote kuhusiana na masuala ya vinasaba, kwa sababu mtu asije akajitenga aseme labda siwezi nikapata mtoto mwenye magonjwa adimu ama siwezi nikajikuta na magonjwa adimu. Karibu.
Asante. Ni vizuri kulieleza vizuri hili jambo la magonjwa adimu. 80% au zaidi ya magonjwa haya yanatokana na hitilafu za vinasaba. Na kati ya wagonjwa, takwimu zilizopo zaidi ya 50% au karibia 50% ya wagonjwa wanakuwa wamerithi kwa wazazi wao. Kwa hiyo kwamba wazazi waliokutana sio lazima wawe ndugu, kama alivyoeleza Sharifa, inakuwa wanakuwa tunasema wanakuwa carriers, wanakuwa wamebeba kinasaba kimojawapo, na wanapokutana wote wawili sasa wanatengeneza mtoto ambaye anakuwa ameathirika. Na ndio maana mojawapo ya huduma ambazo tunapendekeza ziwepo ni vipimo vya mapema ili wazazi wajue hali yao na mtoto anavyozaliwa, ikijulikana kwamba uwezekano wa kuwa na hivyo vinasaba ni mkubwa, anaweza akafanyiwa matibabu mapema au akapewa huduma za kinga mapema. Kwa hiyo hili jambo ni vizuri likaeleweka. Jambo jingine ambalo ni kubwa sana na tunatamani lieleweke vizuri, na tunashukuru mnavyotuunga mkono kuelewesha umma kwamba haya magonjwa hakuna ambaye ni kwa bahati mbaya, kwa uchawi au kwa nuksi amekuwa hivi, kwa sababu hatujui vinasaba vyako na vya kwangu. Ingetokea mimi mwenza wangu niliyekutana naye naye akawa kama mimi, si ajabu tungekuwa na mtoto na sisi. Kwa hiyo tujue kwamba ni jambo ambalo linaweza likamtokea mtu yoyote, na wanapokuwa wametokea hakuna sababu ya kuwanyanyapaa, na jamii nzima ilielewa hilo. Wanaoathirika wasifichwe ndani kwamba wana nuksi, familia isitengwe, wakapate huduma. Huduma zikipatikana wanaweza wakaishi maisha mazuri, na ndio maana nimesema kule nchi nyingine. Na la mwisho ni shukrani kwa serikali yetu, lakini tunaposhukuru tunaomba zaidi, kwa sababu mahitaji ni makubwa sana kiasi kwamba tumeyagusagusa tu hata hatujashika. Kwa hiyo tunaomba serikali iuchukue mpango mkakati wetu, na tunaomba tuufanyie kazi ili tuweze kutoa ahueni kwa watoto wenyewe, wagonjwa wenyewe na familia ambazo zinataabika sana kwa muda mrefu wa maisha yao. Mimi kwa kweli maombi yangu ni hayo, na nashukuru sana.
Sasa asante sana Elizabeth, kwa namna ambavyo wewe una sasa ndo mambo yako hivyo, tunajua ni lazima utumie dawa kila siku, sijui unatumiaje muda wako kuzungumza tu na watu, lakini vile vile kufuatilia taarifa za msingi kama za labda ujio wa dawa zingine mpya ambazo labda sio lazima unywe kila siku, labda unywe kila mwezi mara moja. Kwa kweli inachosha kupiga dawa kila siku.
Sana. Ya, inachosha, na ndio maana tulionelea kwa wachache wetu ambao tumefahamiana, tumeunda vikundi. Kuna kikundi kile cha pamoja cha magonjwa adimu yote, na kuna vile vikundi vidogo vidogo. Sasa kutokana na ugonjwa wako mnakuwa na kikundi chenu. Kwa hiyo kuna vile vikundi, kwa sababu haya magonjwa pia hayatabiriki. Naweza leo nikawa hivi, lakini baada ya labda masaa tu mawili kuna kitu kinatokea tu ghafla. Kwa hiyo hiyo hali ikitokea, nauliza wenzangu pia. Kwa hiyo kama kuna mtu yeyote kumtokea, ananisaidia na ananielekeza, fanya hiki, fanya hiki, au nenda kwa daktari. Na pia tunakuwa karibu sana na madaktari wetu, kwa sababu bila kufanya hivyo inakuwa ngumu. Kwa hiyo ukiwa karibu na daktari, hata kama kuna dawa mpya, huwezi kuanza kutumia bila kumshirikisha daktari wako, kwa sababu yeye ndo anajua uko katika hatua gani ya ugonjwa wako, ugonjwa wako uko katika hali gani. Kwa hiyo tunakuwa sisi wenyewe kwa wenyewe tunashirikiana kwa pamoja sana, na pia madaktari wetu.
Sasa kwa kifupi, dada Sharifa, kwa kifupi sekunde 30 tu, mzazi anatakiwa afanye nini ambaye anahisi yupo salama na watoto wake muda huu ambao unazungumza? Anatakiwa akapime ama akifanye nini?
Kama wazazi, tunaomba kwanza wasikate tamaa katika kuwalea watoto wao, wasiwafiche, wawatoe. Wanatakiwa watambue kwamba adimu si uhalifu kama inavyofikiriwa.
Na adimu sio haba pia. Adimu ni wengi kama takwimu zinavyojieleza, watu milioni 300 nchini kote. Hiyo tukiwa tutaungana kwa pamoja, tutaungwa mkono na familia, serikali, ndugu, jamaa, pamoja na nyinyi pia waandishi ambao tunawategemea kwa ukubwa wenu pia kufikisha kwa jamii hili. Tunaweza kuunda jumuiya ya magonjwa adimu na sauti ya wengi inafika mbali. Tunaamini kwamba tukipiga kelele serikali itazidi kuzingatia.
Nakushukuru sana. Asante sana dada Sharifa Mbaruku, mkurugenzi wa taasisi ya waishio na magonjwa adimu. Nakushukuru sana kwa kujiunga nasi na muda wako. Hali kadhalika ni kushukuru Dr. Deusdedith Ishengoma, mtafiti mkuu kiongozi wa taasisi ya taifa ya utafiti wa magonjwa ya binadamu pale NIMR, lakini kushukuru dada Elizabeth Ndialusa kwa muda wako vile vile kwa kuja kuelimisha watu. Tukiwa tuna la ziada mtazamaji, kutoka hapa EATV tulikuwa tukijadili vitu adimu vya magonjwa adimu. Mimi ni Samson Charles. Kumbuka kutuandikia kupitia barua pepe inaitwa mjadala@eatv.tv. Ukituandikia na kuahidi tunaisoma barua pepe yako, tutafuatilia maoni yako, lakini kama ungependa kushiriki vile vile kwenye kipindi tutakualika. Asante kwa muda huu, endelea kutazama EATV.